Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Watu wa Mungu, nikukaribishe leo kwenye darasa letu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kuangalia ndoto hizi. Ukiota ndoto hizi, jua una shambulizi la giza linalolenga kukosesha furaha, amani na mafanikio kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua ya kiimani kuharibu kila mipango ya kukuletea maumivu, magonjwa, changamoto, vikwazo. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari kuanzia wa 16 hadi wa 22, anakuambia hivi kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Ukimaliza kusoma hicho, nataka nikwambie ndoto hizi. Ndoto ya kwanza, ukiota unapulizwa na feni lakini hadi unajikunyata kwa baridi. Kupulizwa na feni, kupata upepo, ina maana unaweza uwe unapunguza joto kwenye maisha yako. Lakini ukiona hadi unaanza kujikunyata, hadi unahisi baridi, ina maana ni ishara ya magonjwa, ni ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa amani, ishara ya shambulizi, kwa sababu vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Unaona unapulizwa mwili, unapata baridi, unaanza kujikunyata, na maana kwa kila utakachokifanya unakuta hakitoleta matunda. Lakini kwa kila utakapokwenda utapoa, ina maana ile nyota ya kung'ara, heshima, kibali utakuwa hakuna. Ina maana ni ishara kwamba adui anakutengeneza uwe ni mtu mwenye hofu na mashaka. Kwa hapo ina maana anapachika roho ya woga na mashaka. Lakini mbili, unaota unapulizwa na upepo mkali, unapeperusha nguo zako au chochote ulichokuwa nacho, labda ni fedha au chochote. Kuota upepo unapulizwa, upepo huwa ni shambulizi la giza. Shetani analenga apeperushe, aondoe utukufu, aondoe kibali, aondoe mamlaka, aondoe umiliki, aondoe kazi, aondoe mahusiano yaliyo mazuri. Kwa ukiona nguo zinapeperushwa, ina maana heshima inaondoka, kibali kinaondoka, ukuu wa Mungu umeondoka, utukufu wa Mungu umeondoka. Lakini pia tatu, unapoota upo sehemu unapigwa na baridi kali, uwe ni ufukweni mwa bahari na umejikunyata. Ishara ya kujikunyata kwenye ndoto ni ishara ya magonjwa, mateso, maumivu, vikwazo, msongo wa mawazo. Ina maana kuna vitu kwenye maisha vinakupelekea upate msongo wa mawazo. Adui anakushambulia ili uishi maisha ya mashaka, ya msongo, ya wasiwasi, ya kukata tamaa, ya kuaibika, ya kujiona wewe huwezi, hufai. Lakini ndoto ya nne, unapoota unatetemeka, ni ndotoni unatetemeka, unatetemeka. Na ukiota unatetemeka, ina maana ni ishara ya magonjwa, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa amani. Ina maana ni ishara ya kujitenga na nguvu za Mungu za kukupa furaha, sababu maandiko amesema furahini, furahini, nasema furahini siku zote. Kama Mungu amesema furahini, yeye hajali ni kitu gani unapitia, lakini sasa umejikunyata, sasa unatetemeka, ina maana ni ishara ya giza. Shetani anataka ukose ujasiri kwenye maisha, ukose furaha kwenye maisha, uwe ni mtu wa mawazo na msongo. Lakini ndoto ya tano, ukiota mtu anakupuliza na huu upepo unahisi baridi. Mtu kukupuliza na ukahisi baridi, ina maana kuna kitu anakuingizia kwenye maisha kikuathiri. Sasa chunguza watu wako wa karibu, na huyo mtu kama umemjua, omba ili Mungu akuepushe na mashambulizi ya giza. Lakini kama mtu humjui, basi yawezekana ni shetani anafanya hiyo kazi. Lakini hata kama mtu unamjua, muda mwingine shetani huwa anavaa ngozi nyingine. Ndio maana mimi nako kushauri kwamba unapoota mtu anakufanyia ubaya, muda mwingine usijaji moja moja kwa yule na kumhukumu. Hapana, wewe muombe Mungu, kama ni yeye ataanguka, kama ni giza lingine litaanguka. Lakini unachotakiwa ni kuomba, kwa sababu pale ni ishara ya giza linalolenga kukupotezea amani, kukunyima furaha, kukuletea magonjwa, kutenga na Mungu, lakini kukupa wasiwasi, mashaka, hofu na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu maandiko yamekwambiaje? Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, anawaambia Joshua kuwa jasiri na hodari, usiogope jambo lolote. Ukifika ile level ya kuogopa, ina maana unajitenga na utukufu wa Mungu, unatenda dhambi. Lakini pia ukisoma wa Efeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Pia anakuambia kuwa jasiri, usiogope, kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 28:15 akamwambia usiogope, nenda, nitakuwa pamoja nawe, nitakutangulia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 akamwambia nitakuagizia malaika watangulie. Ukiona unahisi baridi, unapulizwa, unakosa, ina maana atengeneza hofu ili uishi maisha yasiyompendeza Mungu. Mimi naitwa Apostle. Ukiota hivi, chukua hatua, omba ili giza likaanguke, lakini wewe Yesu Kristo akuzingire kwa damu yake ya thamani. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.